Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengi. Asante, mimi ni Flora kutoka DDF Herbal Clinic, nyuma ya kamera nikiwa na David Kimario pamoja na Sylvester ambao wanafanya haya yanakuja kwako yakiwa yametulia kabisa. Hii ni Flora's Kit. Kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatilia miaka ya nyuma, miaka kama 7-8 iliyopita, kuna programu ilikuwa inaitwa Flora's Kit iliyokuwa imebeba kit, maanake ni kikapu kilichobeba vitu vingi ndani yake. Kwenye kapu hili kuna afya, kuna malezi ya watoto, kuna wagonjwa ambao tunahudumia, kuna chuo, kuna clinic, lakini kuna bidhaa za Nifo. Kwa hiyo ndani ya kapu hili kuna vitu vingi na ndio maana tunaiita Flora's Kit. Leo kuna mambo matano nataka tuzungumze mimi na wewe. Na zaidi ninaendelea kuwashukuru nyie ambao mmekuwa mkiendelea kutufuatilia, mnaopiga simu. Ukweli simu zetu ziko busy sana, nikikufungulia WhatsApp yangu ina message 100,000 na kitu ambazo zote hizo wanatamani nizijibu. Kwa hiyo pale kuna namba nyingi, wewe chagua namba yako pale, piga namba ambayo itakuwa rahisi kwako. Ukipiga ikiona iko busy, piga nyingine, iko busy, piga nyingine, kwa sababu tayari unahitaji huduma. Basi tukipokea simu tunakuhudumia kadri ya uwezo wetu. Nashukuru sana wadhamini wetu kutoka kule Jambo Shinyanga, Jamukaya, vya nyumbani tuvipende vya nyumbani.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya, sasa natamani kuzungumza na wanaume na wanawake. Hakuna mtu ambaye hatamani ngozi yake iwe nzuri. Awe ni mwanaume awe ni mwanamke, kila mmoja anatamani ngozi yake iwe nzuri. Anatamani kuwa na umajimaji kwenye ngozi, anatamani kuendelea kuitwa bebi. Hakuna anayekubali kuzeeka. Kwa kifupi, nisikilize alafu nisikilize kwa makini kabisa. Tuna bidhaa hii ambayo inakwenda kwa bei ya ofa, ni pisi 5 badala ya laki, unainunua kwa shilingi 65,000. Unapata sabuni, unapata cleanser, unapata tona, unapata serum Pamoja na rejuvenating. Nisikilize, kila kimoja kina jinsi ya kukitumia. Kuna wateja wetu ambao wameshapenda sana kutumia bidhaa hizi, kwa hiyo wanalalamika, "Flora, cleanser unaipaki kidogo sana, inawahi kuisha." Kwa hiyo nimewapakia kwenye package kubwa hii hapa, hii unatumia mpaka unafurahi mwenyewe. Nisikilize jinsi ya kutumia bidhaa hizi, wewe ambaye unatamani kuwa na ngozi nzuri. Cha kwanza kabisa narudi kukwambia ni maji. Jitahidi kunywa maji. Cha pili, unapojiandaa kwenda kuoga, umeamka kitandani labda au umerudi kutoka kazini, ukifika tu au ukiamka tu kitandani, kabla ya chochote, nawa uso na sabuni. Ukishamaliza kunawa, weka sabuni yako usoni na povu la kutosha mpaka, kwa sababu hii ni habo, ni dawa sabuni, na ndio maana unaona inatoa sana chunusi, inasaidia sana vibarango kwa watoto na inasababisha ngozi yako inakuwa nzuri. Unanawa na hii sabuni, unatumia kitambaa kilaini. Ukimaliza isuuze vizuri sabuni ishe mpaka shingoni. Hapo hujaingia kuoga bado. Isuuze sabuni ishe shingoni vizuri. Ukimaliza chukua cleanser, ambayo cleanser imechanganywa na spa. Chukua cleanser ipake nyingi, yani ipake usoni. Acha nitoe miwani tuonane vizuri, manake Kimario ameniambia wakati ana set camera, ananiambia ngozi yako inaita kama ya mtoto mdogo, lakini na wengine waliwahi kusema amna, anafanyaga ma makeup. Mimi sifanyi makeup, angalia, ningekuwa nafanya makeup nikifanya hivi utaelewa. Unaona? Mimi sina makeup jamani, sina, ni ngozi yangu kwa sababu naihudumia. Kwa hiyo ukimaliza kunawa na sabuni, paka hii cleanser nyingi usoni. Ukishaipaka cleanser nyingi usoni, iache sasa. Andaa nguo yako ya kuvaa, sijui unakunywa maji, sijui unakunywa kachai, imekaa pale usoni kama dakika 20. Ukiingia bafuni sasa kwenda kuoga, oga huku chini. Ukimaliza, chukua kile kitambaa chako kilaini, kiloanishe taratibu taratibu, usishushe uso tafadhali, utazeeka. Kwa hiyo unajifuta vizuri. Ukimaliza kujifuta, unarudi kwenye dressing table yako, unachukua nini? Cleanser, toner I mean. Unachukua toner, ile toner unaiye. Mimi nadhani kwa siku napuliza hii kitu usoni kwangu zaidi ya mara 10 kwa siku moja. Yaani ninaipuliza, iko kwenye handbag yangu haikosi, kwa sababu nikipuliza usoni, uso wangu unaendelea kuwa na umajimaji. Kwa hiyo ukimaliza kutoka bafuni, tumia toner. Ukimaliza nenda kwenye serum. By the way, ukiwa na serum na toner unaweza kuzichanganya pamoja. Kwa hiyo unapo spray usoni unapata ile serum, unapata na toner yenyewe. Ukimaliza usiku, my dear, nenda kapake rejuvenating. Ni set hiyo, paka rejuvenating yako. Asubuhi ukiamka, ukigusa ngozi yako kama ya mtoto mchanga. Jipe muda na ngozi yako. Huku mwilini pia lazima uweze kufanya mwili wako upendeze. Kama uliwahi kutumia mafuta makali, wanasema mkorogo, na ukaungua huku ukaungua, ngozi yako imeungua, hii bidhaa itakusaidia sana, haswa hii ambayo utakanayo usoni kwa dakika zaidi ya 20 ndo kaisuuza. Unapokwenda kuisuuza inakuondolea ule ukurutu, na ndio maana wengi wanaoitumia hii wanaomba niongeze ujazo. Ndio maana nimekuletea hii kubwa. Hii kubwa unainunua peke yake, lakini hizi unazipata kwenye set. Yeah, tunaendelea na mambo mazuri. Ah, hizi taa zenu zinaniumiza macho bwana. Okay, iko hivi. Hii Miracle Chai ina watu wengi wameshaifahamu, hasa watu ambao wanasumbuliwa na shida ya sukari. Wanatumia Miracle Chai, anatumia unga wa nuts pamoja na ile capsules ya sukari. Wengi wameacha kutumia dawa ya sukari na kongosho ikishapona tu wewe ni mzima. Sukari inatesa, asikwambie mtu. Na ukiwa hujui chakula cha kutumia ukiwa na shida ya sukari, utateseka sana, na wengi wanapoteza maisha kutokufuatilia masharti ya daktari wake. Anakula kila kitu, matokeo yake sukari inapozidi mwilini, basi anapata kidonda ambacho kinakwenda kupoteza baadhi ya viungo vyake. Kwa wale mnaotumia Miracle Chai kwa ajili ya kurudisha kumbukumbu, watu wengi sana kumbukumbu zinapotea, si kwa nini? Mnaotumia Miracle Chai kurudisha kumbukumbu, vidonda vya tumbo, watoto ambao wanaingia hedhi wanapata maumivu, akitumia hii Miracle Chai ni mara moja tu tumbo lake linapona. Kwa wale ambao mnasumbuliwa na hormone imbalance, nimewaambia hapa nitaongelea mambo ya menopause.
Wanawake wengi ambao wameshavuka miaka 45, 50, wengi wanaingia menopause, na akishaingia menopause, yani ule ukomo wa hedhi ukishapotea, anakutana na maradhi ambayo ndugu yangu hayaelezeki. Anatoka jasho kama mvua. Kuna wanawake anasema mimi ninaingiliwa na mapepo usiku. Sio mapepo rafiki yangu, ile ni menopause, hormones zimevurugika. Kwa hiyo anapata jasho, anapata hasira, anauma kwenye joint, yani haeleweki. Unakuta wenzio mmekaa kwenye AC, lakini yeye yuko, hiyo ni menopause. Wanawake hapo ndipo tunapotesekea baada ya kutoka kuteseka kuzaa. Tunakuja kuteseka tena kwenye menopause, hormones zikivurugika. Pata hii Miracle Chai. Miracle Chai yetu inauzwa shilingi 20,000. Kwa nyie ambao mnaijua Miracle Chai, sasa mje mchukue nyingi. Wiki hii mtapata kwa shilingi 15,000 tu. Ni ofa. Watu wameniomba, wananitumia message kwenye Instagram, Flora punguza na Miracle Chai kama ulivyopunguza Miracle Uji. Hii bidhaa inatumika kwenye maradhi mengi: pressure, sukari, vidonda vya tumbo, kumbukumbu, hormone imbalance, watoto ambao wanapata shida kwenye period ni Miracle Chai. Mifupa unatumia Miracle Chai. Kwa hiyo ambayo unataka kupata ya kwako sasa, nunua 10. Miracle Uji watu ambao wanaujua, tulivyopunguza bei wamechukua wengine pakti 20. Alinitumia message mmoja kaniambia, nimechukua Miracle Uji 20 nimegawia marafiki zangu wote na nyingine nimewapa watu ambao hawana uwezo lakini wana watoto ambao wana utapiamlo, lakini wengine wenye wazee. Kwa hiyo Miracle Uji imekwenda viral baada ya kupunguza bei, na wiki hii itakuwa ya mwisho. Kama hujachukua basi ukachukue, kwa sababu punguzo la bei linakwenda kuondoka. Hii badala ya shilingi 15,000 ni 10,000. Tukija kwenye hiki kisada hapa, badala ya shilingi 35,000 kilo 2.5 ni shilingi 30,000. Kwa hiyo wahi ya kwako sasa, ili uweze kwenda na mambo mazuri, afya ya mtoto wako, mzee wako ambaye hataki kula, mgonjwa unayempa dawa, mpe Miracle Uji, atapona haraka kwa sababu atakula.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya, tunaendelea na mambo mazuri hapa Channel 10 kilicho bora kabisa, kwa udhamini mkubwa wa Jambo pamoja na DDF Herbal Clinic ambayo iko Mwanza, na wale mnaonitizama wanafunzi ambao mlifanya vibaya darasani kwenye kidato cha 4, Kidato cha sita, njoni msome urembo ili muweze kuvaa viatu vyangu. Ndio nilikotoka mimi. Njoni For Beauty College ujifunze jinsi ya kutunza ngozi, ujifunze jinsi ya kutengeneza nywele, ujifunze jinsi ya kufanya makeup, ujifunze jinsi ya kupamba ukumbi. Huko kuna hela, ndio nilikotoka mimi. Hello. Sasa niongee na wale ambao mnasumbuliwa na shida ya bawasili. Bawasili ikikupata huwezi kuketi vizuri, huwezi kutembea vizuri, maeneo ya haja kubwa yanapata aidha miwasho, wengine wanapata vinyama, wengine wanajisaidia haja kubwa iliyochanganyika na damu, na shida inakuwa imeanzia ndani. Kwa hiyo lazima utibu ndani ndio utoke nje. Bawasili bado utatumia Miracle Chai, lakini utapata product ambayo itakusaidia kwenda kuondoa ile nyama iliyojitokeza pamoja na ile shida iliyoko ndani. Wengi wanaopata bawasili hawapati haja kubwa iliyo laini. Wengine wanapata haja kubwa ambayo ni kama kinyesi cha mbuzi. Hiyo ni hatari, kwa sababu usipoenda kuitibu hiyo shida mapema unaweza ukapata saratani ya utumbo mpana. Kwa hiyo usikubali kuendelea na hiyo hali ukidhani ni hali ya kawaida. Kabla hujapata shida, tupigie simu kwamba una changamoto hiyo, tukusaidie. Namaliza maliza na wale wanaume ambao mnadhani mnasumbuliwa na tezi dume. Iko hivi, watu wengi sana wanapiga simu wakisema nina dalili ya tezi dume. Na wanaume jiombeeni sana, yaani mnajiombea nyewe wenyewe na sisi pia tunaombea, kwa sababu pia tuna watoto wa kiume. Tumekutana na watoto wadogo wanasumbuliwa na tezi dume. Dunia sijui tunaenda wapi. Tuombe sana Mungu. Nimekutana na mtoto wa miaka 15 ana shida ya tezi dume na anataka kwenda kufanyiwa upasuaji. Ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo ukiangalia tezi dume imekwenda kuwa pia janga, kwa sababu usipohangaika nayo ikienda zaidi, ukipata saratani ya tezi dume inakwenda kuwa ni changamoto kubwa kwako. Wewe unayehisi una dalili ya tezi dume na hujaenda kupima, msikilize tena huyu baba ambaye nilizungumza naye, ambaye alikuwa na tezi dume na alikuwa amehangaika miaka mingi kupata tiba, lakini bado alikuwa hajafanikiwa. Kwa hiyo una tezi dume, una dalili za tezi dume, na kushauri kwanza kapime. Ukishapima ukiambiwa iko kiasi gani, nipigie. Usihisi. Na kupima tezi dume ni kufanya tu ultrasound. Basi msikilize baba huyu kwa makini kabisa, itakusaidia wewe, mzazi wako au rafiki yako. Ya mtazamaji, nikiwa kwenye ofisi yetu hapa DDF Herbal Clinic, nimepigiwa simu moja tamu sana. Naomba usikilize wewe mwenye shida ya tezi dume. Huyu ni mteja wetu kutoka kule Dar es Salaam. Halo, halo.
Habari.
Nzuri kaka, habari ya kwako?
Nashukuru. Habari ya kwako na wewe?
Salama kabisa.
Asante.
Ya, nimefurahi kusikia ushuhuda wako, nikakuomba kama uko tayari kusikika sauti, ukanikubalia, kwa sababu watu wanapiga simu wanatoa shuhuda kubwa kubwa, lakini wengi hawapendagi kusikika kwenye media.
Asante.
Karibu. Hivi uko Dar es Salaam wapi?
Niko mkoa wa Pwani.
Ah, uko Pwani.
Niko Pwani.
Okay. Karibu my dear brother.
Bagamoyo.
Bagamoyo.
Wilaya Bagamoyo.
Tuambie kama hutajali, hata nikipata jina lako nitafurahi, kama hauta
Taja tu, hakuna tatizo kwa sababu ni ukweli unaoaminika.
Karibu sana.
Asante.
Tulikuhudumia nini? Ulikuwa na changamoto gani na maendeleo yako yakoje?
Mimi tatizo kubwa lilikuwa nasumbua ni tezi dume.
Ndiyo.
Hili limenisumbua, nimepita kwenye media karibu nyingi tu, kama walinianza na wale wa Kariakoo kwenye 90 na kitu au 2000. Walitoka Kenya, walikuwa wanamtumia Leonard Mambo Mbotela. Nikaanza kupata vipimo pale. Baadaye wakahama wakaenda Mchikichini. Baadaye nikaenda Mtoni Kidichi. Kuna redio moja inaitwa Time FM. Kama nyinyi mnavyotumia hivi vipindi kurusha, na wao pia wakatumia Time FM. Nikaenda Mtoni Kidichi. Nikatumia dawa zao, wakanihamisha tena tukaja Mchicha. Tukaachana hapo. Waliniambia nirudi kwenye matunda, makorosho, karanga nitumie. Sasa nikaona mbona tiba yenyewe sioni ukamilifu wake. Lakini juzi nimeanza dawa kwenu, ilikuwa hatua mbaya sana.
Ilikuwa hatua gani?
Nilikuwa naona njia ya mkojo sasa inaanza kuleta moto.
Kuwasha kuja kwenye utumbo huku juu, kutoka chini kuja juu. Sasa hapo ndo nilipokuja kwenu haraka mno.
Na ulikuwa unapata haja ndogo kwa usiku mmoja mara ngapi kabla hujatumia?
Zaidi ya mara 5.
Kwa usiku mmoja.
Moja ama 6 7, na bali wakati mwingine nasema silali, nachoshwa.
Ndiyo.
Lakini tangu nimeanza dawa zenu kutumia, mpaka jana nimeanza kuwa nalala saa 5 naamka saa 12.
Ndiyo.
Nilivyolala nitaamka na kwenda haja asubuhi.
Ndiyo.
Tofauti na huko nilikotokea, maana mpaka nilichoshwa.
Ndiyo.
Na hatua mbaya zaidi, mkojo unavyouma wakati mwingine ukichelewa huko nyuma unatoa vyote.
Oh, pole sana. Na unajua hii changamoto ya tezi dume imekuwa ikisumbua watu wengi. Kuna kipindi ulifika ukaambiwa ufanyie upasuaji?
Nilifika nilizungumza na daktari mmoja anaitwa Priska. Alikuwa Kisarawe, akahamishiwa hospitali moja ya Kerege. Nikafanya naye mazungumzo tu, akaniambia vipimo ambavyo peke yake viligharimu karibu shilingi 90,000. Vipimo tu. Lakini akaniambia kama unaona unajiamini basi tuende tu kwenye operation, nikamwambia nisubiri. Kwa hiyo nikaamua kutofanya operation.
Nakushukuru sana kakangu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Suna.
Suna, Mungu akubariki. Na sasa unadhani unamalizia hiyo nusu dozi yako ili tuendelee na dozi iliyobaki, alafu ndio uende ukapime.
Sawa.
Kwa hiyo ninakutakia kila laheri, endelea kufurahia huduma zetu na endelea pia kuambia na wengine kwamba tezi dume bila operation inawezekana, na tezi dume hata kama amefanyiwa operation pia inawezekana kutibika kwa kutumia miti ya nyumbani na akawa salama. Na tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sasa hizi habo zinatambulika na zimeanza kuingia kwenye mahospitali ya serikali.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana sana, zawadi yako iko pale dukani utaipata. Nimefurahi kusikia ushuhuda, umeniamsha leo vizuri. Napata shuhuda nyingi za meno, napata shuhuda nyingi za watu ambao wana vidonda vya tumbo, mifupa, lakini pia napata shuhuda za tezi dume. Lakini wale watu ambao wanakuwa wameugua tezi dume wengi hawapendagi kusema. Sijui wanadhani kuugua tezi dume ni aibu.
Aibu, aibu.
Kwa nini?
Sababu mkojo unamwagika. Kwa sababu unapokaa na wenzio unajihisi huyu ananitambua kama mimi hapa nanuka mkojo.
Wewe ulikuwa umesikia hiyo hali?
Mimi nilikuwa nasikia yani ya aibu hata mtu mwingine kumwambia, kwa sababu ilikuwa inanitokea mara nyingine njiani.
Ndio.
Na nilikuwa napenda kutumia sana hizi trucks za kisasa hizi za Kichina. Rangi nyeusi. Kwa sababu mtu hajui kama nimekojoa au nimejiharishia.
Jamani, nacheka kama mazuri, lakini ukweli ni kwamba tezi dume inadhalilisha wanaume wengi, na akishafanyia operation ya kwanza, ya pili, ndio mkojo unaanza kutoka bila taarifa, inabidi avae pampers. Kwa hiyo tunawaonea huruma sana.
Alivaa pampers, nilijaribu kumwambia, lakini watoto wake wamemwambia asifanye chochote kwa sababu daktari ashamwambia wewe bwana, hapo uliposikia mahala sipo watakudhulumu pesa yako tu. Ndio maana ameamua kutokubali hizi dawa.
Hata kama na miaka 90 akitumia hii dawa ya tezi dume inamsaidia, inamuokoa.
Sasa shida tumwambieje mtu wa namna hii?
Mwache, unajua
Fika pale nimezungumza naye watoto, lakini huyu kwa sababu sauti sasa imebaki kwa watoto na yule mzee ana uwezo kidogo. Basi anawasikiliza, maana anateseka.
Unajua nikwambie kaka, wasomi wengi hawakubali habo za nyumbani.
Ndio.
Hilo ndo tatizo.
Ndio.
Nakushukuru sana kakaangu, Mungu akubariki. Kama nilivyokuambia, utakapoenda kuchukua ile dozi yako ya kumalizia, kuna moja nitakupatia kama zawadi.
Asante na kushukuru sana.
Nisichokipenda ni wale wateja wetu ambao tunawahudumia na bidhaa zetu, haswa wenye uzito uliopitiliza. Tunakupatia habo, tunakuelekeza jinsi ya kutumia, tunakuomba utumie maji mengi kunywa, tunakuomba badilisha system ya kula, mfumo wako wa kula. Usile starch, yani vyakula kama ugali, wali, punguza kabisa ili uweze kupungua. Lakini tunakuomba angalau fanya mazoezi kidogo, utoke jasho. Mtu ananunua dawa au ananunua habo, anakwenda kutumia, anakwambia hata hazijanisaidia. Haziwezi kukusaidia kama hautokunywa maji mengi, kama hautobadilisha kula maugali, mawali, machipsi, machapati, Hazitokusaidia. Utazidi kuambiwa obesity, mafuta kwenye ini, kwa sababu hutumii herbal inavyotakiwa. Angalia urefu wako, angalia uzito wako, angalia maisha yako unaelekea wapi. Mimi naogopa unene jamani, mimi naogopa unene. Nikiongezeka kilo 1, yani nahakikisha kwanza nimeiondoa, nikishaiondoa ndo maisha mengine yaendelee. Sitaki kushindwa kuvaa nguo yangu niliyokuwa naivaa kwa sababu nimeongezeka. Hapana. Ukinywa maji ukatumia herbal tunazokupatia utapungua tu. Nadhani kipindi kilichopita mlisikia yule mdau wetu kutoka Arusha alikuwa amesema alipungua, tena amepungua kwa spidi na ngozi yake ni nzuri. Unajua ukiwa mnene ukapungua, usipopungua ukiwa unatumia bidhaa nzuri za ngozi unapata wrinkles, kwa sababu kumbuka ngozi imetanuka. Unapokuja kuirudisha bila kutumia bidhaa nzuri utapata wrinkles. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo kutoka hapa jijini Mwanza ndani ya Flora's Kit nikiwa na vijana wangu David Kimario pamoja na Sylvester.